Beautiful.
You too. You come in.
360.
Yeah. She's going.
Going.
She's a wife. She was our friend.
Yes. She's going to be a mother now.
A wife.
Can you imagine she's getting married? This crazy girl.
This crazy girl. Wow, like Life is hectic.
Eh? Hey. This life, eh?
No balance.
It's only God.
But it's good. It's good though. It's yeah.
She's getting married.
Yeah.
I wish her the best.
Best, all the best. For real.
She should love her husband. Her husband must love her.
Too much.
Eh?
And spend money.
Too much. She's a beautiful girl. You know that girl now.
Imagine, Must finish the money.
Finish the money.
Finish it. Like Yeah.
she must finish it.
I mean, Yeah.
she must finish completely. Who's gonna finish it if it's Yeah.
If not her, imagine. She must finish it.
Yeah, she must finish it.
It's I'm very happy, honestly.
But I'm so happy. So happy now. We're going to celebrate her.
Our friend. Eh.
Going to celebrate her.
Na wewe kwako dada.
Na wewe ende, na wewe ende. Eh eh.
Enda.
I'm waiting for you.
Yeah.
Yeah.
Soon. Na mimi nakuchunga wewe.
Okay, we'll wait for each other. It's fine.
Time is gone.
What's the time?
10 o'clock.
Yo, yeah, let's go.
Bye bye.
Let's go.
Joyce, I
I love your hair.
Oh wow, I like your hair, Jay. How did you make it?
I did it at home.
Oh.
And I love your necklace. Necklace is really nice.
Oh, thank you. Also your lip gloss, obviously. Oh, it's look very nice.
Thank you so much.
Oh, Oh, who made your makeup?
I'm so excited for today. I did my makeup on my own.
Oh.
Really excited for today. I can't wait for the event for today.
Oh, did you see the bride? Oh, Yo, She's so beautiful.
She's so beautiful.
I like your makeup also.
I love it so much.
Oh wow, I was so excited.
I'm so excited.
Oh.
We're running late.
Oh, let's go, let's go.
Tout ce qu'il créa était si beau. Voici l'homme à son image.
Il domine sur toute la terre.
Dieu vit que l'homme était solitaire, malgré l'abondance de l'Éden.
Il n'était pas bon que l'homme soit seul.
Tout ce qu'il créa était si beau. Voici l'homme à son image.
Il domine sur toute la terre.
Dieu vit que l'homme était solitaire, malgré l'abondance de l'Éden.
Il n'était pas bon que l'homme soit seul.
Dieu fit tomber un sommeil sur l'homme et il prit une de ses côtes. Il lui fit une aide semblable. Émerveillé, l'homme vit la femme.
Voici cette fois-ci l'os de mes os, la chair de ma chair, celle qui fera tout mon bonheur.
Ma plus belle fleur.
Après Jésus, ma plus belle fleur. Voici cette fois-ci l'os de mes os,
L'os de mes os,
la chair de ma chair,
la chair de ma chair,
qui fera tout mon bonheur.
Dans mon cœur.
Swimming and got in a mariage.
Thank you.
Clock it, supercalifragilisticexpialidocious.
Thank you.
Wow, you look beautiful.
Eliza Cortina swimming.
Clock it. Clock.
Face one is not declining.
Tu es à moi, je suis à toi, que personne ne divise.
Ce que Dieu a déclaré joint.
Dans le bonheur comme le malheur, je t'aimerai toujours autant.
Jusqu'à ce que la mort nous sépare.
Tu es à moi, je suis à toi, que personne ne divise.
Ce que Dieu a déclaré joint.
Aujourd'hui, devant l'église, les familles et les amis, on s'engage à l'infini de s'aimer toute la vie.
Voici cette fois-ci l'os de mes os,
L'os de mes os,
la chair de ma chair,
la chair de ma chair,
fera tout mon bonheur.
Dans mon cœur.
Après Jésus, ma plus belle fleur. Voici cette fois-ci l'os de mes os,
De ma chair, dans mon cœur, je t'aime, chérie.
Pour le meilleur et pour le pire, je m'engage à t'aimer pour la vie, de rester fidèle jusqu'à ce que la mort nous sépare. Je t'aime, chérie, tu es mon amour. Que Dieu comble nos cœurs pour toujours.
Alléluia.
Voici cette fois-ci l'os de mes os,
Voici cette fois-ci l'os de mes os,
la chair de ma chair, celle qui fera tout mon bonheur.
la chair de ma chair, De mon cœur,
Après Jésus, ma plus belle fleur.
Ma plus belle fleur,
Voici cette fois-ci l'os de mes os,
l'os de mes os,
la chair de ma chair,
la chair de ma chair.
Ekoma point fort na ye, motema elingi ye. Ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto, losambo efuti mpe ngai yo. Ye oyo kobomba esili, ye oyo ata bambonge, ye oyo e elamba yango yango oyo. Famille kokoko moto bomoni pembeni nde moto aganye match oyo, losambo efuti mpe ngai yo. Oh, nalingi bino, ye mpe nalingi ye mingi, aza motuya mpo na ngai, bosunga po toumela ye. Oh, ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Ah, lakisa kobomba te, esili ye oyo, ata bambonge ye oyo. Église kokoko moto bomoni pembeni nde mbuma losambo na ngai, Nzambe apesi mpe ngai yo. Boyebi nalingi bino, ye mpe nalingi ye mingi, aza motuya mpo na nga, bosambela topambwama ye. Oh, ye oyo bolingo na ngai, ye oyo nalotaki yango na ndoto ye. Ah, lakisa kobomba te, esili ye oyo, ata bambonge ye oyo. Ah. Moto akotika te akende ye oyo, ya kotika te alela ye oyo, moto akolengela ye oyo, Nzambe apesi moto akomema na famille, moto ya koyokela ye oyo, mokolo nakovwama kaka ye, moto nga nalingi ye oyo. Baninga boyoka ye, moto bolukaki ye, aleki bango nyonso ye oyo, moto azelisanga ye oyo, moto akopesa bolingo ye, ya kobokola na ye bana ye oyo, moto Ya baprincipe ye oyo motema elingi. Aza wapi ye? Ye oyo liboso na nga aleki bango nyonso ye oyo. Merci Jésus.
Est-ce que tu peux pousser le cri de joie et taper l'or et à danser? Si, voilà.
Muonyeshe furaha.
Let's show happiness.
Leo tuko na furaha nyingi sana mbele ya Mungu.
Today we have a lot of happiness before God.
Tunakaribisha kwaya.
We are going to welcome the choir.
Karibu kwa wimbo.
Welcome to the choir for a song.
Kwa juu leo tuko na furaha.
Because today we have
Siku ya leo tunayo furaha kubwa kuona vijana wetu wamefunga ndoa. Kaka Diego na dada Eliza, mmekuwa umoja wala tena sio wawili. Siku ya leo tunayo furaha kubwa kuona vijana wetu wamefunga ndoa. Kaka Diego na dada Eliza, mmekuwa umoja wala tena sio wawili. Ndoa ni mpango wa Mungu, haleluya. Tangu shamba la Edeni, amina. Ndoa ni mpango wa Mungu, haleluya. Tangu shamba la Edeni, amina. Kile ambacho Mungu ameunganisha, hakuna atakayekitenganisha. Kile ambacho Mungu ameunganisha, hakuna atakayekitenganisha. Kaka Diego, mpende Eliza kama jinsi Kristo na kanisa lake. Dada Eliza, umtii Diego kama jinsi unavyomtii Yesu Kristo. Kaka Diego, umpende Eliza kama jinsi Kristo na kanisa lake. Dada Eliza, umtii Diego kama jinsi unavyomtii Yesu Kristo. Ndoa ni mpango wa Mungu, haleluya. Tangu shamba la Edeni, ndoa ni mpango wa Mungu, haleluya. Tangu shamba la Edeni, kile ambacho Mungu ameunganisha, hakuna atakayekitenganisha. Kile ambacho Mungu ameunganisha, hakuna atakayekitenganisha. Enyi wazazi,
Haleluya.
Hallelujah.
Tukae.
We may be seated.
Amen, amen.
Amen.
Tumpige Yesu Kristo makofi.
Let's clap hands for the hand for Jesus Christ.
Utukufu ni wake.
All the glory.
Amen, amen.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Basi kama hakuna
So if there is no one
na ukimya
and if there is silence,
uendelee kuwepo
can continue to be here among us,
na amani itawale mahali hapa.
and the peace must rule within this place.
Huku kote ni salama.
Are we all doing okay there?
Amen.
Amen.
Tumpige Yesu Kristo makofi.
Let's clap hands for Jesus Christ.
Harusi inakuwa na mavita mingi sana, mingi sana, lakini Mungu wetu anaendelea kutushindia.
Marriages have a lot of battles usually. A lot of battles. But our God continues to fight for us.
Tutahitaji wazazi, ndiyo tuko kanisa, lakini hatuwezi enda tukubarikia na hatujajua jambo lolote lile kupitia wazazi.
We are going to need the parents. Yes, we are a church, but we cannot just bless and we don't know anything through the parents.
Kwa hiyo tutahitaji wazazi wawili.
So we are going to need the parents, two of them.
Unaweza kuwa ni baba yake, kaka yake, mjomba yake, ama representative yoyote ule.
Maybe you're the father, the brother, the uncle, or any representative that you have.
Baba alikutuma uende usimame pale kanisani.
If the father has sent you to go and stand there at the church, we are going to ask the parents to come here forward and to stand here before us.
Tutaenda kuwaomba wazazi kuja hapa mbele na kusimama hapa mbele, na tutaomba microphone wawapatie wazazi.
And then we're going to ask the microphones to give it to them.
Njoo mbele.
The parents come forward, please.
Haleluya, muwapige makofi gisi wazazi wetu wanakuja.
Hallelujah. Just clap hands for the parents the way that they are coming forward. You can just stand here and you can look at the people before you.
Mnasimama hapa, muangalie watu kule. Haleluya.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa ni wazazi wawili.
There are two parents.
Hatuwezi kufanya kitu bila hao wazazi kutushuhudia ama kuwepo.
We cannot do things without these parents to testify to us or to be present.
Ya, inabidi kijana wetu kutoa mali na mambo hivi, ni wazazi ndio wanashuhudia ile mambo.
We need to know that if our brother gave the dollar, it's the parents that usually stand for these things.
Isikuwe mambo ya ujanja ujanja, na mambo yote iwe salama.
So it must not be things of cutting corners, and everything must go straight and well.
Basi tutaanza kwa mzazi wa mwanaume.
So we are going to start for the fathers, from the father's side.
Jina ambayo niko nayo hapa ni Patrick Matenga.
The name that I have is Patrick Matenda.
Naona ni mtoto wake wa pili huyu ambaye anaweza kubarikiwa katika kanisa hili.
And I see that this is the second son that is going to be blessed in this church.
Baba huyu mumpigie makofi jamani.
Clap hands for this father here, please.
Vijana wake wanaoa, vijana wake wanaoa.
All the men that are all his children are getting married.
Haleluya.
Amen.
Basi utafuata amena.
So you will follow this, amen.
Mimi
I,
Mimi
Patrick Matenga,
Patrick Matenga,
kwa niaba ya familia
kwa niaba la familia ya Bakono ya Balambo,
ya Bakono ya Balambo, kwa niaba ya familia
kwa niaba la familia ya Balambo, tunakubali kijana wetu
ya Balambo, tunakubali kijana wetu Dieudonne Makwashi
Dieudonne Makwashi
kuungana kwa harusi
kuungana kwa harusi
na dada Elizabeth
na dada Elizabeth Furaha Mzuri
Furaha Mzuri wa jamaa ya Bashale.
wa jamaa la Bashale.
Tunamukaribisha na kumkubali dada Eliza Furaha kuwa umoja wa familia yetu tangu sasa.
Tunamkaribisha na kumkubali dada Eliza Furaha kuwa umoja wa familia yetu tangu sasa.
Amen. Umpatie mwenzako
you can give the other
jina ambayo niko nayo na wasia ni jina ya kweli.
Pascal Bisimba. I believe that is the true name.
Amen.
Amen.
Mimi Pascal Kisimba,
Mimi Pascal Kisimba,
kwa niaba ya familia
kwa niaba ya familia ya Bashale, tunakubali binti yetu Elizabeth Furaha Mzuri
ya Bashale, tunakubali binti yetu Elizabeth Furaha Mzuri kuungana kwa harusi
kuungana kwa harusi
na kaka Dieudonne Makwashi wa jamaa la Walambo tunamkaribisha na kumkubali kaka Dieudonne Makwashi kuwa umoja wa familia yetu
na kaka Dieudonne Makwashi wa jamaa la Walambo tunamkaribisha na kumkubali kaka Dieudonne Makwashi kuwa mmoja wa familia yetu Tangu sasa.
tangu sasa. Basi mnaweza onyesha alama ya makubaliano wazazi wawili.
You can just do a sign of agreement.
Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Mungu awabariki wazazi.
God bless the parents.
Hiyo tu tulihitaji.
That's all that we needed from you.
Baba mkwe.
And in-laws.
Amena. Mungu awabariki, mnaweza enda kukaa.
Amen. May God bless you. You may go and sit down. Amen.
God is good. Muwapigie wazazi makofi.
All the time, let's clap hands for the parents. Clap hands for the parents.
Piga makofi tena.
Clap hands again.
Haleluya.
Hallelujah.
Harusi ya kwanza
The first marriage,
ya miamba nne
the four pillars
inayoshikilia ndoa.
that holds a marriage.
Kuna ndoa
There is a wedding,
na kuna harusi.
and there is a marriage and there is a wedding.
Ni vitu viwili tofauti.
There are two things that are different.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mnahitaji kitu, njoo.
If you need anything, amen.
Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Nataka salama, kuna chochote?
Is there anything that's needed?
Alikuwa tafuta funguo ya gari, kuna mtu iko nayo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mambo yote iwe katika
Because everything we need to be
Amena.
watu wajisikie salama, wasikae humu, kumbe roho haziko humu.
here. People must feel at peace. They must not stay here, but in their hearts they are not here.
Tunapenda vyote, roho na mwili kuwe humu.
We want everything, the spirit and the body to be present.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Haleluya.
Amen.
Please.
Kuna tofauti ya harusi
There is a difference between a marriage and a wedding.
na ndoa. Harusi iko na limite, inakuwaka ni siku moja na iko na saa na iko na madakika, lakini ndoa haina limite.
A wedding, it has a limit. It's just one day. And it has a time. And it has seconds. But a marriage, it has no limits.
Harusi ni sikukuu ya ndoa.
A wedding, it's a great day for the marriage.
Kuna watu wengi wako katika ndoa hawakufanya harusi.
There are a lot of people that are in marriage that didn't do a wedding.
Hapo mtaelewa zaidi tofauti ya harusi na ndoa.
Here you will understand more the difference between a marriage and a wedding.
Na kitu cha maana sana ni ndoa.
And the most important thing is the marriage.
Haleluya.
Amen.
Ni ndoa.
It's the marriage.
Harusi iwe namna gani kisitakuwa ya maana zaidi ni ndoa.
Wedding, however it may be, the most important thing, it's the marriage.
Leo nitazungumzia kidogo, wasomaji wa Biblia iweni tayari.
Today I'm going to speak a little. Those who have their Bibles, you can get your Bibles ready.
Nitazungumzia kidogo kwa ajili ya mke mwema.
We are going to speak a little about the good wife.
Leo nitazungumzia kidogo kwa ajili ya mke mwema.
Today I'm going to speak a little about a good wife. A wife, a woman, is the church, or it's a sign that shows that it's a church.
Mwanamke ni kanisa ama ni alama inaonesha kama kanisa. Haleluya.
Amen.
Na hawamchukuaki ovyo ovyo.
And they don't take them normally.
Tangu kubustani ya Edeni mwanamke hakuchukuliwa ovyo ovyo.
Since the time of the Garden of Eden, a woman, she was not taken easily.
Ilimupasa Adamu
Adam had to give
kutoa mali ili ampate Eva, na yeye alitoa mbavu yake,
the lobola so that he may get Eve. And he gave his rib.
alitoa mbavu yake.
He gave his rib.
Na kuanzia hapo mwanamke anakuwa chombo kidhaifu na cha maana.
And since then, the woman, she is a weak vessel and an important one.
So Biblia inasema hivi, hii jambo ilinigusa na nikaitafakaria zaidi.
So the Bible says this. This thing that touched me, and I meditate on it a lot.
Tunaenda kwa Methali Proverb 18:22.
We are going to eat Proverbs 18:22.
Biblia inasema nini hapo?
What does the Bible say here?
Haleluya.
Amen. The reader,
Msomaji, soma
18:22 tunasoma katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo.
ubarikiwe.
Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Apataye mke apata kitu chema. Aha, mupige Yesu Kristo makofi.
Amen.
clap hands for Jesus Christ.
Piga tena makofi.
Clap hands again.
Biblia inasema apataye mke
The Bible says, whoever gets a wife,
Kitu kiema.
gets a good thing.
Amen.
Amen.
Apataye mke apata kitu kiema.
Whoever gets a wife gets a good thing.
Haleluya.
Amen.
Na inaendelea kuongezea kwamba eti anapata kibali,
And it continues to add that they receive that favor.
anapata kibali kwa Mungu.
They receive that favor from God.
Kwanza anapata kitu kiema.
First, they get a good thing.
Mbili, anapata kibali.
The second point, they get favor.
Hivi vitu vilinigusa sana,
These two things touched me.
vikanigusa tena sana.
Touched me a lot.
Haleluya, amen, amen.
Amen. More than anything that you have.
Kunavyo kama unajua kuna vitu ase vyote haviko vyema.
If you know that you have things, he said that all of it is not good.
Amen.
Amen.
Mwanamke anatokea kuwa kitu kiema, yaani basingo wenye wako humu basi jivunishie chochote kile, hawayapata kitu kiema.
A woman becomes the good thing. It means that those who are single in here, they must not be prideful of anything. They have not received a good thing.
Haleluya.
Amen.
Basi jivunishie sasa kuvala, kupendeza, kufurahi, hawayapata kitu kiema.
They must not be prideful because of how they dress, how they look, how they're happy. They have not received a good thing.
Wapigie wanawake makofi kwa kuwa wamepata kitu chema.
Just clap hands for the women. Amen.
Ni watu wema ambao Mungu anashuhudia.
That God has done.
Haleluya.
Amen.
Kitu kingine, anaeti unapata kibali, unakuwa na favor, unakuwa na favor mojawapo mbele za Mungu.
The other thing is that you're receiving favor. You get that favor. You get one favor before God.
Nikajitafakari kuelewa hii kibali ni kibali gani.
And I thought about this to understand this favor. What sort of favor is it?
Nikaanza waza, je, nikianza kuomba tu kidogo, kwa sababu nimepata mwanamke, Mungu atanisikia papo hapo?
And I started to ask, so if I start to pray a little, because I got a wife now, God is going to hear me in that moment.
Ni kwa hiyo kibali.
Is it because of that favor?
Ni kibali gani hii?
What sort of favor is it that God says that also he receives the favor?
Mungu anasema eti pia anapata kibali. Amen.
Amen.
Hii kibali haiko kwa kila mwanamke.
This favor, it's not to any woman.
Haleluya.
Amen.
Hii kibali, hii favor haiko kwa kila mwanamke.
This favor, it's not within every woman.
Biblia inasema mwanamke anapoomba ndani ya nyumba, mbingu inasikia.
The Bible says that when a woman prays in the house, the heavens speaks.
Mwanamke anapopiga magoti anaomba ndani ya nyumba, mbingu huwa inasikia zaidi.
When a woman, when she goes on her knees and she's praying in her household, the heavens hear.
Mwanamke, shetani katika mambo ama vitu vyote vya shetani apendaki, number 1 ni mwanamke.
When a woman, the devil, in everything that the devil does not like, number one thing, it's a woman.
Kama uko unajua, ujue leo enemy wa kwanza wa shetani ni we mwanamke.
If you didn't know, you must know today that the first enemy of the devil is you, the woman.
Jua nini?
Why?
Juu utazala.
It's because you will give birth.
Na Mungu alisema uzao wa huyu mwanamke utakuponda kichwa.
And God said, this birth of this woman, it's going to heal your head.
Ndio maana shetani hapendaki mwanamke, hamupendi kabisa, hamupendi.
That's why the devil does not like a woman. It doesn't like a woman. It doesn't like a woman.
Hallelujah.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Amen, amen.
Amen.
Ukiangalia hata mgarden, alimwendea ni mwanamke, anajua.
If you even look in the garden, the one he went to was a woman. And he knew.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Adamu alilamshiwa,
Adam was awakened, and they showed him the person that doesn't even know how she came.
wakamuonesha mtu mwenyewe hajui jinsi alikuja. Ni siri ya Mungu.
It's a secret of God.
Adamu aliingia mubusingizi na akaamshiwa, wakamuonesha naye akaangalia.
Adam was in sleep and he was awoken, and they showed him, and then he looked and saw.
Sasa ni mwanamke wa namna gani ambaye analinganishwa na kanisa?
So what sort of woman is it that goes is according with the church?
Haleluya.
Amen.
Analinganishwa na kanisa.
That is similar to the church.
Biblia inasema ninyi wanaume muwapende wake zenu kama jinsi Kristo anapenda kanisa.
The Bible says that you men, you must love your woman the way that Jesus Christ has loved the church.
Inaambia wanawake, wanaume ni kichwa, ni kichwa cha nyumba, kama jinsi Kristo ni kichwa cha kanisa.
It says to the woman that your husbands are the head, that they are the head of the house. So as the Christ, he is the head of the church.
Uko naona hii malinganisho.
See these similarities here.
Hallelujah.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Mwanamke huyu iko katika ama Misali 31 16 30.
This woman That is in Proverbs, or in Proverbs from 31, 16, 30.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good.
All the time.
Nilipenda mjue nyumba
I would like us to know the house, a house that is a woman, it's a woman's.
inakuwaka ya mwanamke. Haleluya.
Amen.
Nyumba inakuwaka ya nani?
A house is for the woman.
Biblia inasema ukipata mwanamke, ukipata mwanamke unapata kitu kema.
The Bible says, if you get a wife, you get a woman, you are getting a good thing.
Jua leo we mwanaume mwenye unaingiza munyumba anakuwa mwenye nyumba,
You must know as a man, whoever you bring in your house, it becomes the owner of that house.
anakuwa mwenye nyumba.
Becomes the owner of the house.
Wanayuwaka kuarrange vitu mu manyumba.
They know how to arrange things in the house.
Sie wanaume tunawekaka tunapangaka pangaka vitu lupange pange.
Us as men, we just put in things however we want.
Aba watu wanajua sana.
But them, they know a lot.
Haleluya.
Amen.
Je, pastor, kwa sababu hiyo ndio anakuwa kitu kema bali kwa Mungu.
So, Pastor, is it because of that? That's why they become the favor from God.
Soma 31 16.
So you can read for us 31, verse 16.
Soma.
You can read.
Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Aha. Ndiyo.
17.
Ndiyo.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, huitia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida.
Ndiyo.
Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia.
Ishia popote wako na taa kwa ule mwanamke.
You can just stop there. They're just praising that woman. It says that her light is never dimmed at night.
Aseme taa yake haizimiki usiku. Taa yake haizimiki usiku.
Her light is never dimmed at night.
Katika hekalu ya Musa, Mungu alimwambia weka taa, na ile taa haikukuwa inapaswa izimike
In the temple of Moses, God said that put a light, and that light, it was not supposed to be switched off at night, even in the day.
usiku na mchana. Wanawake wapumbavu walikosa kumuona bwana harusi kwa sababu taa yao ilienda kuzimika.
The foolish woman, they were not able to see the groomsmen because their light, it was off.
Wakarate kumpata bwana harusi, lakini huyu taa yake usiku haizimiki.
The characters to get their husband, but this, the light at night, it's never off.
Taa ni nini?
What is a light?
Nisaidie mchungaji.
Help me, Pastor.
Taa ni nini?
What is a light?
Na usiku ni nini?
And what is the darkness?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Taa isizimike usiku.
The light must not go off at night.
Kama taa ya kanisa inazimika usiku na kanisa haitaonekana.
If the light of the church is off at night, and the church will not be seen.
Kama taa ya mwanamwali
If the light of the groom
inazimika usiku, ule mwanamke hataonekana.
is off at night, that woman will not be seen.
Mwanamke mwema, kanisa njema inaonekana usiku,
For a good woman, a good church, is seen during the day, at night.
usiku, mchana kila kitu kinaonekana kwa sababu kuna jua inakuangazia, lakini usiku giza inakuingilia, iwe ndani ya nyumba, iwe mahali popote, giza inakuingililia.
At night. During the day, everything is seen because there is the sun that is lighting. But at night, darkness enters. Whether it's in the house, wherever it can be, when the darkness comes, if the light, your light, if your light is off in that moment of darkness, it becomes dangerous.
Kama taa yako, kama taa yako inazimika kwa ile wakati wa giza, inakuwa hatari sana. Eti huyu taa yake haizimiki usiku.
He said that this person, her light was never off at night.
Tunampata wapi huyu mwanamke?
Where do we receive this person? Such a woman.
19 14 Proverb 10.
In 19, 18, Proverbs again.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
God is good.
All the time.
Wamama mupo?
Women, are you here?
Mupo wamama?
Women, are you here?
Oh, sherekeeni, sherekeeni.
Just celebrate all the ladies.
Leo ni siku ya furaha sana.
It's a great day of happiness.
Leo ni siku ya furaha sana.
It's a day of joy.
Soma tusikie, tumalize tuendelee kumbele.
You can read for us so we hear. We finish and we continue forward.
16, 14.
19.
19, 14.
19:14 tunasoma katika jina la Bwana Yesu.
Ubarikiwe.
Nyumba na mali ni urithi upatao mtu kwa babaye,
Nyumba na mali ni urithi mtu anaipata kutoka kwa baba yake.
bali mke mwenye busara
Aha, mke mwenye busara mtu upewa na Bwana.
mtu hupewa na Bwana. Amina.
Mupigie Yesu Kristo makofi.
Amen.
Eti urithi, iwe nyumba, iwe mali, hivi vyote utavipata kwa baba yako.
It says that inheritance, whether that's a house, whether it's wealth, everything, you will get it from your father.
Haleluya. Na wazia hii njoo ilitusaidia tena kumaliza ile system ya zamani ya wababa kuoea watoto wao.
Amen. I believe that this is what helped us again to finish the old system of the fathers to marry off their children.
Haleluya.
Amen.
Baba yako anakutafutia mke, anakwambia paka utaoa huyu, paka utafanya nini.
Your father searches a wife for you, and he tells you until you marry this person, until you do this.
Mwambie papa, kumambo ya mwanamke wewe wenye utanipatia, nipe nyumba na mali, ndio urithi wangu.
You say, no, my father, in the things of a wife, you what you are going to give me, just give me house and wealth. That's my inheritance.
Haleluya.
Amen.
Lakini mwanamke najua penye nitaenda kumpata.
But a woman, I know where I'm going to get her.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mke mwema anatoka tu ni mpaka kwa Mungu.
The Bible says a good wife is only found from God.
Haleluya.
Amen.
Ni mpaka kwa Mungu.
It's from God.
Juu Mungu wa mbingu anamjua mwanamke kuzidi mwanaume ambaye anaishi na mwanamke.
Because the God of heaven knows the woman more than a man that will be living with that woman.
Haleluya.
Amen.
Shangilia ukipenda kushangilia.
Just make some noise if you want to make noise. Amen. Amen.
Mwanamke ambaye taa itaendelea kung'aa, itaendelea kuangaa mugiza.
A woman that the light will continue to shine, it will continue to show in darkness.
Sio kila mwanamke, ni mwanamke anayetoka kwa Mungu.
It's not every woman. It's a woman that comes from God.
Ni mwanamke anayetoka kwa Mungu.
It's a woman that comes from God.
Haleluya.
Amen.
Atakwambia maisha ni maisha, jinsi ulivyo nilikupenda jinsi ulivyo.
And she will tell you, life is life. The way that you are, I loved you the way you were. I don't care your walk.
Sijali murango yako, sijali mahali ulipo, ninajali ni paka wewe,
I don't care the place you are. I care just you.
ninajali ni paka wewe.
I just care about you.
Uwe sasa wapi?
Wherever you may be, I'm not there for what you have.
Siko juu ya penye uko, niko juu ya wewe penye uko.
I'm there because of where you are, of who you are.
Ni paka Mungu ndio anatoka Mungu.
It's until God that is there.
Bangapi walikuwa na maamvio, bakafika penye walifika, bakaambia mwanaume njoo South Africa hii na njoo penye uko hapa.
How many people came with planes and they reached where they were and they said to the man, come to South Africa, this South Africa, and this is where you are.
Akapanda avio, bakarudia kwao.
And they went on the plane and they went back home.
Hawakukuia mwanamke, hawakukuia mwanaume, ama hawakukuia ndoa.
They did not find a woman. They didn't find men. These people were not for marriage.
Hawaijui ndoa, hawaelewi.
They don't know marriage. They don't understand.
Kagiza kadogo kama hali kanawakimbiza.
Small darkness of a place, it makes them run away. Just shine.
Suangare, inabidi uangae katika kila giza ambayo uko pamoja na mume wako.
You have to shine in every darkness that you are in, your husband.
Wewe uko pale juu ya kuangaa, juu ya kuangaa, juu ya kuangaa.
You are there because of shining, of shining, of shining.
Mupigie Yesu Kristo makofi.
Just clap hands for Jesus Christ and make happy and be happy in Christ.
Shangilia kwa ajili ya Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Umpende mke wako, umtii mume wako.
You must love your wife and obey your husband.
Mpende mke wako, mtii mume wako.
Love your wife, obey your husband.
Lakini angalia,
And just look.
mwili ni kama kanisa.
The body is like a church.
Biblia inasema mwanaume ni kichwa.
The Bible says that the man is the head.
Kichwa tuna macho, tuna mapua, tuna masikio, tuna kinywa.
The head has eyes, there is nose, there is ears, there is the mouth.
Haleluya.
Amen.
Na nywele kwa ajili ya kuipendezea.
And the hair because of looking good.
Lakini kutokea kukichwa tunaanza shingo mpaka miguu.
But from the head, we start with the neck and to the toes.
Maanake ndio mwanamke.
It means that's the woman.
Sa nani iko na parti mkubwa ya ndani ya nyumba?
So who has the biggest part or in the house?
Mkono tu moyo iko na vidole tano.
Just one hand has 5 fingers.
Ingine mkono iko na vidole tano.
The other hand, it has 5 hands.
Miguu mie kichwa ni macho kuangalia, Na kinywa kusema mambo yote sawa, unahitaji nini?
The leg, just you the head, his eyes to And the mouth to speak. Is everything okay? Do you need anything?
No, kuna likucha kukidole moya ilitoka.
And there is also nails in one finger. It's out.
Kuna mwenye iko naumia.
There's one person that hurts.
Mi kazi yangu nilikuwa nataka nione.
So my work I want to see.
Haleluya.
Amen.
Iko na kazi mingi sana huyu mama.
I have a lot of work in this woman.
Iko na kazi mingi sana.
They have a lot of work.
Haleluya. Ndio maana Biblia ilisema mupende, mupende, mupende jinsi alivyo.
Amen. That's why the Bible says, love her. Love her. Love her the way that she is.
Watoto wangu niliwauliza kwa mafundisho, huyu ulimpendea nini?
My children, I asked them one time, what did you like about her?
Nipatie vitu vitatu.
Just give me 5 things about her.
Ni siri yetu ya kumafundisho na bakia nayo pale.
It's our secret in this that I'm remaining with.
Nikaendelea kwa dada, huyu ulimpendea nini?
And I went to the sister, what made you love him?
Unatoka kwenu Kongo yote kiti kiti kiti, huko na kuyafuata mwanaume huyu.
You are coming from Congo all the way. You coming, you are following a man here.
Ulimpendea nini?
What made you love him?
Ni siri yetu ya kumafundisho.
It's our secret in the teachings.
Aliandika vitu vyake vitano.
They wrote there the 5 things.
Haleluya.
Amen.
Anaacha baba yake na mama yake, anakuja kuungana na mwanaume ambaye waliitana.
She left her father and her mother, and she's coming to join with a man that they called, agreed each other.
Haleluya.
Amen.
Imani ya namna gani?
What sort of faith is that?
Imani ya maajabu.
That's a great faith.
Unajua mateso ngapi alipita munjia, lakini alisema kufika na ndio nitafika.
Do you know how many sufferings she went through in the journey? But she said, I must arrive, and I will arrive.
Haleluya.
Amen.
God is good.
All the time.
Sasa wakati mnashirikiana kwa sababu ya mume wake, uelewe wenzako mateso aliyoteseka na maumivu ambayo iko nayo na utiifu ambayo iko nayo, usimwingililie, usimwingililie, umsahau ndiye leo sio wako tena.
So when you have sex with each other, because of her husband, you must understand that you have all the suffering that she went through, and all the pain that she had, and all the obedience she had. Don't go to her. Don't go to her. Just forget dear today. No longer yours.
Haleluya.
Amen.
E baba, e mama, ndiye sio wako tena.
Yes, Father. Oh, mother. Dear is no longer yours.
Kuna mwenye naye hapa.
There is a person who has him.
Haleluya.
Amen.
E baba, e mama, Eliza sio wako tena.
Oh, Father. Oh, mother. Elisa is no longer yours.
Mwangalie baba. Haleluya.
Amen, amen.
Nisaidie ile mabaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Atu muwasikie.
Amen.
Tusikie watumishi please.
Amena.
Amen.
Tunaendelea, mfuate kazi ambayo tuko
We are continuing to follow the work that we are doing.
tunakuwa na bage mbili.
We have 2 wedding rings.
Haleluya.
Amen.
Ambayo ni alama, alama kwamba
That is a sign. That is a sign that I am married to a person.
mimi nimeolewa na Amen.
Amen.
Ya kiviringo,
It's a round, is in circle.
inaonyesha upendo kwamba ni kiviringo, hakuna hata ka scratch katikati.
It shows love. That it's a love in circle. There is not even any breakiness in there, any scratch in it.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
God is good.
All the time.
Tutaenda kuombea hii na tutaendelea mbele.
We are going to pray for this, and then we will continue forward.
Amen.
Amen.
God is good.
All the time.
Lakini kabla ya kuombea hii, tusiende kufanya mistake
But before praying for this, we are not going not to do any mistakes
ambayo Yakobo aliweza kufanya.
that Jacob had did.
Yakobo Alipenda mwanamke, na alipopenda mwanamke wakamletea mwanamke.
Jacob He loved a woman, and when he did love her, they brought that wife to him.
Sasa Waisrael huwa wanafunika wanawake.
So the people from Israel, usually they cover the woman.
Haleluya.
Amen.
Imetokea kwa Wayahudi, huwa wanafunika wanawake, hautawaona.
It happens from the Jews. They usually cover the woman. You won't see them.
So wakamleta mwanamke anafunikiwa.
So they brought that wife. She's covered.
Yakobo akachukua na akaweka ndani ya chumba yake.
And Jacob took the wife and he put inside his house.
Alipofungua chumbani akakuta sio mwanamke aliyependa.
When he opened the veil, he found that it's not the woman that he loved.
Akarudia kwa ubukwe, akaambia mjomba, mbona unanipatia mwanamke ambaye sio wangu?
And then he went back to the in-laws and he said, oh, uncles, why you give me a woman that is not my woman?
Akasema huwezi kuoa mdogo mbele ya mkubwa.
And then they said, you cannot marry the young one before the older one.
Haleluya.
Amen.
Sasa tatizo ni nini?
So the problem was, it was because he did not unveil to see the face who is taking.
Ni kwa sababu hakumfunua aone sura nani njo anabeba. Ikamtuma anakuwa na babibi wawili.
So it sent him. He had two wives.
Ndio alisema na mimi sitaikaa na amani na huyu ambaye mimi sikupenda.
And that's why I said, I won't stay with the peace with the person that I don't love.
Ninataka mwenajipendea mimi mwenyewe.
I want a person that I love myself.
Wakamwambia mali
And they said the Lobola, 7 years again.
miaka 7 ingine. Mwenzetu akazikunguta miaka 14 juu apate tu mwanamke.
So he waited for 14 years so that he can get his wife.
Sasa tutamuomba Die kusimama hapa.
So we're going to ask our brother dear to stand here.
Haleluya.
Amen.
Na kuvua lushungi kuona kama ni yeye.
And to remove the veil. See if it's her.
Haleluya.
Amen.
Pengine sio yeye, mtu mwingine amefichama mahali hapa.
Maybe it's not her. Maybe they sent another person.
Haleluya.
Amen.
Mugeuke hivi ili msiwageuka hivi mama.
Just stand there so that we can see.
Muangaliane.
Just look at each other.
Yes. Yeah.
Amen.
Njoo hivi. Haleluya. Ni siku yako leo Die.
It's your day today, my brother dear.
Amena.
Amen.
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 Basi Die unaweza toa lushungi na utushuhudie kama ni yeye.
So, dear, you can remove the veil and just tell us that it's her.
Haleluya. Amen. Ni yeye. Amena. Mwangalie watu sasa. Karibu.
Welcome.
Après Jésus, ma plus belle fleur.
Kimya.
Silence.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunaleta muungano huu wa ringi mbele zako, wewe ambaye umeunganisha ndoa na kuona leo ndugu Dieudonne au Die na dada Elizabeth kuungana. Simbole hizi za ringi tunazileta mbele zako, ambazo ni alama ya upendo usiokuwa na mwisho. Bwana, uweze kuzibariki na watakapozivaa, acha Kristo iweze kuwa upendo wa rohoni, maana hii ni kwa nje, lakini upendo zaidi unakuwa wa ndani ambao wewe Mungu unaudumisha kuweza kuunganisha mioyo miwili kuwa pamoja na kuenenda katika safari hii ya utakatifu, maana ndoa ni kitu kitakatifu. Acha Kristo Bwana katika muungano huu, ndoa yao Bwana itangaze habari njema yako, itangaze injili yako Kristo hadi wakati utakapokuja Bwana, wawe Kristo wamekesha wakiwa na mafuta katika kukungoja wewe, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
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 Piga makofi.
Clap hands, clap hands.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea kumbele.
We are continuing forward.
Hapa sasa tunaanza viapo.
Here now, we are starting.
Haleluya.
Amen.
Na tutaanza na mwanaume.
We're going to start with the husband, the man.
Haleluya.
Amen.
Mutafata mchungaji vizuri.
Follow the pastor well.
Amen.
Amen.
Hii inatoka kwa mchungaji
This comes from the pastor, and the other
na nyingine itatoka kwenu katika roho zenu mwenyewe.
it will come from you yourselves in your heart.
Haleluya.
Amen.
Basi tunaanza
So we're starting with the man, with the groom.
na bwana harusi. Fuata mchungaji, sema hivi: mimi
Follow the pastor, say this.
Mimi
DIEUDONNE Makwashi
DIEUDONNE Makwashi
ninatangaza waziwazi
ninatangaza waziwazi mbele ya Mungu na mbele ya kanisa ya kwamba hakuna sheria yeyote ile
mbele ya Mungu na mbele ya kanisa ya kwamba hakuna sheria yoyote inaweza nizuia
inaweza nizuia
nisiungane kwa harusi
nisiungane kwa harusi na ndoa
na ndoa na dada Eliza Furaha
na dada Eliza Furaha Mzuri binti
Muzuri binti ya Muzuri
ya Muzuri
Makungisa
Makungiza
wa jamaa la Washali
wa jamaa ya Washali
na kuwa mke wangu kwa maisha yangu yote
na kuwa mke wangu kwa maisha yangu yote hapa duniani, kwa shida, kwa usiku, kwa raha, kwa mchana, ni kifo tu
hapa duniani, kwa shida, kwa usiku, kwa raha, kwa mchana, ni kifo tu kinaweza kututenganisha
kinaweza kututenganisha
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mupatie dada yetu bibi harusi.
Our sister of the bride,
Fata mchungaji.
just follow the pastor.
Mimi Eliza Furaha Mzuri
Mimi Eliza Furaha Mzuri
ninatangaza waziwazi mbele ya Mungu na mbele ya kanisa ya kwamba hakuna sheria yoyote inaweza nizuia nisiungane kwa harusi na ndoa na kaka DIEUDONNE Makwashi
ninatangaza waziwazi mbele ya Mungu na mbele ya kanisa ya kwamba hakuna sheria yoyote inaweza nizuia nisiungane kwa harusi na ndoa na kaka DIEUDONNE Makwashi
mwana wa Lipwa Makwashi wa jamaa la Walambo
mwana wa Lipwa Makwashi wa jamaa ya Walambo
na kuwa mme wangu kwa maisha yangu yote hapa duniani, kwa shida, kwa giza na kwa raha, kwa mchana, ni kifo tu kinaweza kututenganisha katika jina la Yesu Kristo.
na kuwa mume wangu kwa maisha yangu yote kwa shida, kwa giza na kwa raha, kwa mchana, ni kifo tu kinaweza kututenganisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Haleluya. Muangaliane sasa.
Now you can face each other, look at each other.
Ya piga kale kamuziki, hakuna tatizo.
You can play, they can look at each other now.
Muangaliane. Hii ndio ya hii ni ya Bwana. Patia Bwana bage ya bibi, patia bibi bage ya Bwana.
You can give the husband the ring and also vice versa.
Hii ni ya bibi, mpatie Bwana.
This is for
Ya Bwana mpatie ya usubiri. Unajua ni kidole gani? Amen.
Amen.
Unakamata ile kidole mkono na ile kidole utatia yulu.
You take the finger, the hand, and you raise it up, and then you're going to raise it up.
Utasema maneno ambayo itatoka mroho yako.
You are going to say words that will come from your heart.
Ngoja ufate mzuri.
Follow me well.
Vyote vyenye utasema, utasema mwisho.
Everything that you will say, you will say at the end.
Kifo tu ndio kitamtenganisha kwa jina la Yesu Kristo.
Only death it must separate in the name of Jesus Christ.
Yesu Kristo nisaidie.
That Jesus Christ help Everything else that you're going to say.
Vingine vyote wewe sema tu. Haleluya.
Amen.
Ukipenda kuanza kuyasema, kama utaingiza polepole na uko nasema maneno yako, unamaliza, usisahau ile maneno.
If you want to say, or you want to bring it slowly, you are saying your own words, you must not forget those words.
Ninanyamaza, vya mroho yako vitoke mkinywa yako.
I'm going to stay silent. The one from your heart must come out.
Quiet.
Chérie,
Tuwe kimya tufuate.
chérie, pete hii ni alama. Kama gisi unaona tu haina mkato hii. Hivyo hivyo nitaendelea kukupenda na kukuheshimu. Nitakupenda leo, nitakupenda kesho, mpaka pale Mungu atakapokutoa hapa duniani.
Hallelujah. Amen. Turi ya bibi, turi ya bibi harusi, tuwe kimya. Tuwe kimya.
Mon amour, père de mes futurs enfants, je porte cette bague comme un signe d'amour entre toi et moi, jusqu'à la mort viendra nous séparer. Amen.
Amen. Tupige magoti hapo hapo kwenye Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba, nina quiet.
I'm asking silence.
Ninaomba wale wazazi.
I'm asking the parents.
Haleluya.
Amen.
Wazazi,
The parents,
Wazazi, ninahitaji wale wazazi walikuwa
The parents, we need the parents who are here before us.
njoo mbele.
Just come forward.
Wazazi wanabidi kusinyia madosie ambayo itabakia hapa.
The parents, they just need to sign the documents that are going to remain here.
Groom, bwana bibi harusi. Oh. Yeah. Ah, this bride. With bride family. Ah. Jina ya bride family. Na jina yako na phone number. Kama phone number tu. Sawa. Hallelujah. Asante.
Hallelujah.
Okay. Pastor ya. Kumbuka phone number.
Empire.
Asante.
Hallelujah.
Sasa nitarudia tena. Unahitaji foto ingine sasa tunayaza tena. Hallelujah.
Eliza, cheka cheka dada, cheka. Tabasamu da Eliza, leo ni siku yako. Tabasamu mama. Cheka cheka dada, cheka. Cheka mama.
Patia bibi harusi kama unamaliza.
Onesha kama mulango hakutoki mubaya. Mulango hakutokagi wa mubaya. Cheka mama, cheka cheka dada.
Angalisho la
Kalulika.
ya hapo.
Huyo anaitwa ni Joseph Makwasha. Ai.
Andika jina yako, unaweza tia jina yako iko. Asante. Asante. Murudie ile fasi yenu tena.
You can go back to your spots.
Hallelujah. Amen, amen.
Amen.
Msimame, msimame.
You can just stand.
Msimame mnaangaliana.
Just stand and your face looking at each other.
Ni siku yenu leo.
Today is your day.
Hallelujah.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Mimi kama mchungaji wa kanisa hili PRC Fishuke ninatangaza waziwazi leo na tariki ya leo 12 mwezi huu wa 7 mwaka huu, ndugu Dieudonne na dada Eliza kuwa mke na mume. Kwa hiyo Dieudonne anaweza kutonesha alama ya mapenzi na dada Eliza.
Hapo sasa. Hao
Hallelujah. They can push the bride.
vitu
Hallelujah. Hallelujah. Wanatoka hapa wanaenda ku garden.
They come here, they go to the garden.
Na huko ku garden huko kuna kuwa soiree yao.
And the garden can is the reception.
Mungu awabariki,
Usipotunza wa kwako, ni nani atakutunzia? Mume si nguo dada, hapatikani dukani, wala si kitunguu, hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia? Biblia inasema, oh, apataye mke amepata kitu njema. Kaka, umepata kitu njema, oh. Furahia Mungu, mwambie asante kwa kukutoa kwenye maisha ya ujana, umeanza maisha ya unyumba. Oh, oh, si nguo huyo mke si kitunguu, lazima umulee wewe. Oh. Kwa kumpata mchumba wewe kaka, oh. Kwa kumpata mchumba kaka ulihangaika sana, oh. Ulipomwona dada Debora ukasema si huyu. Ulipomwona dada Ani ukasema si huyu. Ulipomwona dada Sara haukufurahishwa naye. Ulipomwona dada ukasema si huyu. Alafu ulipomuona dada fulani, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga, moyo ukagonga gonga. Wakati wa kipindi cha uchumba watu walisema mengi juu yenu, wakasema kuwa muwezi kuoa nao. Leo mumefunga ndoa takatifu, leo mumefunga ndoa takatifu mbele ya wanadamu na mbele yake Mungu. Mungu awabarikie. Mumeheshimisha wazazi, mumeleta heshima kwa jamii. Mungu awabarikie, Mungu awabarikie. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Alichokiunganisha Mungu wambea wasitenganishe. Alichokiunganisha Mungu mama mkwe usitenganishe. Kifo tu kitawatenganisha, ni kifo tu kitawatenganisha. Mungu anachukia divorce, Mungu anachukia talaka.
Peke yako.
Only you, from the very first moment.
Only you.
Nilipokutana nawe sikujua that one look would rewrite my whole world. Kila kitu kilikuwa tofauti baada yako, like a story waiting to unfold. Nimejaribu kutafuta mahali pengine, I searched every corner, every face, lakini moyo wangu ulikuwa unajua there was only one
who could take your place. Sio mwingine, wewe tu. Moyo wangu umechagua peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. You're the only love this heart has ever known. Peke yako, peke yako.
Duniani mote wewe ndiwe wa kwanza.
Macho yangu hayatafuti mwingine.
Every road I travel leads me back to you.
Peke yako, nakupenda peke yako, peke yako.
Wengine wanasema upendo ni mchezo. They say love is just a game we play.
Lakini nilichokipata nawe ni tofauti. What we have
cannot be swept away. Wewe tu, wewe tu.
Mikono yako ndio makao yangu. Your arms are the only home I need. Tabasamu lako linanifanya niwe kamili. Your smile is everything, you are my creed.
Chochote kitakuja, sitabadilika. In a world of many, you're my only one. Peke yako, peke yako. You're the only love this heart has ever known. Peke yako, peke yako.
Duniani mwote wewe ndiwe wa kwanza.
Macho yangu hayatafuti mwingine.
Every road I travel leads me back to you.
Peke yako, nakupenda peke yako. Peke yako.
Oh.
Les billets toujours empilés. En boîte, je ne fais plus la mala, mais rajoute du champagne au ruinard. Bébé, bébé, où t'es, bébé, où t'es? Ce soir, je suis pas là pour Bina, je ne suis pas le mec à Mila. Ah, où sont passés ceux, où sont passés ceux qui nous disaient de faire la queue? Oh, oh, oh. Où sont passés ceux, où sont passés ceux qui nous disaient de faire la queue?
Empilé, empilé, empilé.
Empilé, pilé, pilé, pilé. Michael Jackson a pilé, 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 pilé. Elle m'a dit l'Undertaker, il est là, il est. Michael Jackson a pilé, pilé, pilé.
Obligé de revenir pour tous les
allumés, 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 allumés. Oh yeah, allumés, allumés, allumés. Oh, pilé, pilé, pilé. Pilé, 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 pilé.
Empilé,
pilé, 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 pilé.
Empilé,
pilé, pilé, pilé. Allumez le feu, allumez le feu, allumez le feu, allumez le feu.
Yahweh, Yahweh, Oza malamu. Yahweh, Yahweh, oh God of favor. Yahweh, Yahweh, Oza malamu. Yahweh, Yahweh, oh God of favor.
Hey, Seigneur, je viens témoigner ton amour et rendre grâce pour tes bienfaits, Baba. Oui, je proclamerai tous les jours ta faveur, tes bontés, tes merveilles pour moi. Nakowangana te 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 te. Bolingo no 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 no. Nakowangana te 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 te. Bolingo no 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 no. In my life you show me favor every day. Daddy, you are a faithful God. Oh. Hey Yahweh, Yahweh, Oza malamu. Hey Yahweh, Yahweh, oh God of favor. Hey Yahweh, Yahweh, Oza malamu. Yahweh, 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 oh God of favor.
As long as I dey live, I go dey hail you need. Everything where I be, now you dey do for me. It no get as it go be, where you go let me down. I know any more favor cover me. Ooh, I know, I know.
I know, I know.
Say you no go let me follow.
Motema nazoyoka lobi tozali libala epai na yo, bolingo ezangi suka, nazozela kaka mokolo ya esengo. Kompa na yo na libala, na zando ya mabanga totanga mwa zuka vibe na nzela ya ebale, tozobunda bolingo ya seko. Pusa pene tokende na mbala na libongo ya libanga ya mai, moi ezopema liboso ya biso, na yo kaka nakoki opema malamu. Kompa na yo na libala, na zando ya mabanga tonga ya mozuka vibe na nzela ya ebale, tozobunda bolingo ya seko. Soki okende motema na ngai ekobeba, ekozwa nayeba mbula, nakoyoka bolingo lisusu. Oh, oza mosolo, oza elengi ya bomoi, na yo kaka nakoki komona nzela. Komba na libala, na zando ya mabanga tota ya mwa zuko vibe na nzela ya ebale, tozobunda bolingo ya seko. Libala, libala, na yo kaka na libongo na bolingo ya seko. Oh. Kompa, kompa, zouk ya solo, na yo kaka moto na ngai. Oh. Nakutazama roho yangu mchana kutwa na usiku pia, tabasamu lako linang'aa kama nyota za alfajiri. Moyo wangu umejaa hewa ya mapenzi yako, unapotabasamu naenda juu kwenye mawingu ya furaha.
Chérie, unaona mazingira hayo?
Ni mazuri sana.
Unaikumbuka?
Natafuta kuyafahamu kidogo.
Lakini mimi najua njoo kwenye tulianzia hapa mimi na wewe hapa. Nilikuletaka siku moja hapa tukaanza ongea, tukaanza tongozana mimi na wewe ni hapa hapa.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Sawa sawa, ni mzuri kisi unakumbuka na kisi unapafahamu. Na mimi napenda kabisa wewe wana chérie kwa hii mazingira nikikumbuka hapa nawaza mbali sana. Kwani tulitoka mimi na wewe na kisi tunafika hapa. Hii mazingira yananikumbusha sana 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 vya mbali sana.
Bolingo, chérie. Maneno yako matamu kama divai ya zamani, na kila unaposhika mkono wangu moyo unaruka kama upepo. Siwezi kuacha uende mbali, chérie yangu, maana penzi letu lina mizizi, lina uzito, ni la milele. Ukinitazama kwa macho yako laini, najua mimi ni wako, moyo na roho. Kila dakika na wewe ni zawadi, mapenzi yetu cheza kama gitaa ya rumba pole pole. Upendo wako unaniletea nyimbo mpya moyoni, ngai nazali nayo nakupenda milele, mpenzi wangu. Uwepo wako unabadilisha dunia kuwa rangi ya furaha, hakuna mwingine wa kuchukua nafasi yako.
Safari yangu na wewe, hakuna mwingine anayegusa moyo wangu, hakuna mwingine anayegusa moyo wangu. Wewe ni wangu, moyo wangu wote, wewe ni wangu, moyo wangu wote, tushikamane kama biti na gitaa. Sebene moto twende chérie, upendo wako unaniletea nyimbo mpya moyoni. Ah, nakupenda milele mpenzi wangu, uwepo wako unanipeleka mahali pa furaha kubwa, hakuna mwingine, wewe tu. Ngai na yo seko seko, bolingo ezali solo. Mpenzi wangu, ngai na yo milele, bolingo na yo ezali solo, oh chérie.
Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbeyumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pa kukuibia dia. Pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani.